بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. فقال المصنف رحمه الله تعالى: باب جواز لعن الشيطان في أثناء الصلاة والتعوذ منه وجواز العمل القليل في الصلاة.
Babu jawazi lanu shaitani fi athnai sala, mlango wa kujuzu kumlani shaitani ndani ya sala, wataawudhi minhu, na kujilinda kujikinga dhidi ya shaitani ikiwa ndani ya sala, wa jawazi al-amali al-qalil fi sala, na kujuzu kufanya amal jambo shughuli ndogo katika swala. Aywa, naam.
قال رحمه الله تعالى: حدثنا إسحاق بن إبراهيم وإسحاق بن منصور أنهما قالا: أخبرنا النضر بن شميل قال: أخبرنا شعبة قال: حدثنا محمد وهو بن زياد قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن عفريتا من الجن جعل يفت علي البارحة ليقطع علي الصلاة، وإن الله أمكنني منه فدعته، ولقد هممت أن أربطه إلى جانب سارية من سوار المسجد حتى تصبحوا تنظرون إليه أجمعون أو كلكم. ثم ذكرت قول أخي سليمان: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، فرده الله خائسا. وقال ابن منصور: شعبة عن محمد بن زياد.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: حدثنا إسحاق بن إبراهيم وإسحاق بن منصور أنهما قال حدثنا النضر بن شميل أنه قال أخبرنا شعبة وشعبة بن الحجاج أنه قال حدثنا محمد وهو ابن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عفريتا من الجن جعل يفتك علي البارحة. Hakika ifritu min aljinni, jini korofi, marid, majini yale makorofi yale matata, jaala yaftiku alayya wa huwa fi salat ala albariha, kinishawishi na kunishughulisha mimi usiku nilipokuwa nikiswali. Liyaqta alayya salata, ilengo anivurugie mimi niharibie ikate swala yangu. Wa inna Allaha, na hakika Allah amkanani minhu, alinimakanisha dhidi yake. Fadhaatuhu, nikamsukuma. Falaqad hamamtu an arbitahu ila jambi sariyatin min sawari almasjid, nilikuwa nimekusudia nimkamate nimfunge pembeni katika kiguzo miongoni mwa nguzo za msikiti, hata tusbihu, mpaka watu mpaka mwamke, tandhuruna ilaihi ajma'un, ili mumuone wote nyinyi, au kullukum, au nyote nyinyi. Thumma dhakartu qawla akhi Suleiman, kisha nikakumbuka kauli ya ndugu yangu Suleiman, wa huwa Suleiman ibn Daud alayhi salam, nabiyu ibn nabii, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Nikaikumbuka kauli hii, Mola wangu, nisamee mimi, wa hab li mulkan, na nipe mimi ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao haitopasa hata kumpa mwingine yoyote baada yangu mimi. Haya maneno ni maneno ya Suleiman kama ilivyokuja na Qur'ani akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallama akaona basi, na Suleimani alikuwa amefanya nini? Amesahilishiwa majini wale, ikiwa yeye anawafanyisha kazi majini, anawatumikisha fanya kazi mbalimbali majini, kiwatuma. Sasa Mtume anataka kumkamata ili amfunge yule, akakumbuka ili jambo alishaliomba na ndugu yangu Suleiman, akapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasahilishiwa yeye kuyadhibiti majini. Basi mimi bwana nimwache. Tumefahamiana eh? Tume anasema faraddahu Allahu khasia, Allah alimrudisha yule ifrita patupu, maki akulipata ile aliyokusudia kuja kunivurugia swala. Faradda Allahu khasia, Allah akamrudisha patupu, lengo lake lilokujia kuja kuvuruga swala yangu Hakuweza kufanikiwa. Waqala Ibn Mansur Shu'batun an Muhammad bin Ziyad. Naam.